Wahamiaji haramu 35 kati ya 81 ambao ni raia wa Burundi wamekamatwa wakifanya biashara ndogo ndogo ikiwemo kuuza pipi, karanga, kahawa na kujifanya machinga. Na akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake, kaimu afisa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam Mrakibu Novaita Mroso alisema wahamiaji hao wamekamatwa mwishoni mwa wiki na idara ya uhamiaji wakifanya biashara hizo ndogo ndogo jijini Dar es Salaam. Lakini pia uhamiaji imeingia kazini baada ya kugundua kuwa wapo baadhi ya wahamiaji haramu ambao wamekuwa wakifanya biashara ndogo ndogo kama machinga, na kazi hiyo ilifanyika Januari 17 mwaka huu hadi Januari 20 ambapo jumla ya watu 81 walikamatwa. Na aliongeza kuwa bado wanaendelea kuwahoji wahamiaji wengine 46 kujua wanatoka nchi gani na kujua uhalali wao wa kuwepo wa kuingia nchini Tanzania, lakini pia kuweza kufanya biashara nchini Tanzania kama wafanyabiashara wadogo wadogo, na wengine wamekuwa wakifanya wakiweka makazi hapa, yani wakiishi pamoja na kufanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo operesheni hiyo imekuwa ikiendelea na kuwakamata hao wahamiaji haramu, na hii inaongezwa sana na kutokana na kumekuwa na wahamiaji haramu wengi sana wanaoingia katika mipaka ya Tanzania, lakini pia wamekuwa wakifanya biashara bila kulipa kodi au bila kutambulika na serikali. Kwa hiyo mpango huo wa idara ya uhamiaji umethibitisha kuwepo kwa operesheni hiyo ya kuwasaka hawa wahamiaji haramu.